Ni kama mkia wa mbuzi. Baba alikuwa na ndoto nzuri ya kuwa dokta. Cha ajabu sasa hivi ni witch doctor. Ni menga matunguli tu. Anatibu watu huyo. Na ni kaongo. Haya, mama yangu sasa alikuwa na ndoto ya kuwa injinia. Siku hizi ni injinia jikoni, anapika huyo. Nimeenda kupika chipsi. Haya, mimi je, nataka kuwa nani?
We. Unalilia nini?
Nimechapwa.
Umechapiwa nini tena jamani?
Na fimbo.
Namaanisha umechapwa chapwaje?
Nachapa hivi.
Je. Hivi wewe unataka lana? Una akili kweli wewe? Namaanisha wamekuchapa vipi? Namaanisha kwa nini wamekuchapa bwana wewe?
Tunadai hela ya announcement.
Mausimenti ndo nini?
Wewe acha tu.
Ah, shilingi ngapi?
5,000.
Mimi hapa sina hata 100. Labda tusubiri kupampasuke, kesho nitakupatia utaenda shule, sawa?
Ah, sawa. Chakula kipo?
Eh, kipo.
Okay, baba. Kama shule nzuri si ungesoma na wewe. Nishushe.
Wewe si unaenda shule wewe?
Shusha.
Nani tena anapiga jamani wakati wa kazi? Mizimu haipendi usumbufu na umbea umbea wasi. Si mwalimu mkuu. Hii. Sasa ya jamani, hela ya ada nitapata wapi mimi? Hakuna hata mteja mmoja hata wa bahati mbaya. Mwalimu, hata nitaitoa kesho kutwa, we nivumilie tu.
Nataka kujua sababu ya mtoto kutokuja shule. Hivi unajua ni Kosa la kisheria kumzuia mtoto kutokuja shule.
Jamani, nimemzuia vipi wakati kila siku anakuja shule? Na mara ya mwisho ilikuwa ni leo, nimemwaga asubuhi anaenda shule.
Ninavyoongea hivi hajaja tangu jana.
Mwalimu, uko sawa kweli au kuna malaria amepanda kichwani? Mwalimu, mimi na
Nyie.
Ye. Sasa huyu mtoto kaenda wapi? Ah. Unijalie basi nipate mteja, walau nipate ada ya shule. Hivi natakiwa kumwomba Mungu au shetani? Hii kazi si ni ya mizimu hii. Lakini hata wachawi wanamwomba Mungu wanaenda kufanikiwa kuloga. Sembuse mimi kweli nishindwe? Hebu Mungu nijalie basi. Ye. Mungu hamtupi mja wake.
1000.
Ama kweli siku ya kufa nyani miti yote wakanishwa la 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 la. Yeah. Eh, Mungu wangu. Eh. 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 Jamani. Eh, alo.
We mzee langu vipi?
Naomba hela yangu. Sitaweza kukubali, naomba hela yangu.
Yeah.
Kwa kila siku naomba hela yangu.
Nilikwambia hela yako nitakupa, unakuja unanipigia makelele nyumbani kwangu. Nikikuitia mwizi.
Nimekwambia naomba hela yangu.
Kama umekuja kwa shari na mimi nitakupokea kwa shari.
Au sio?
Shida nini?
Namdai hela yangu.
Namdai shilingi ngapi?
5,000.
Wewe hela ume
Chenji sina, nitaijia nyumbani.
Aya, leta nikupe chenji. Aya, endelea kupigana.
Wewe nimpe pasi hela ya watu.
Baba, unaniumiza baba, niachie.
Yeah. We mtoto unataka mimi nikaoze jela kweli?
Naenda shule kufanya nini?
Unauliza shule kwenda kufanya nini? Haujui kama wewe ni tegemeo langu?
Babu, mtegemea cha nduguwe ufa maskini.
Unataka kusema nini?
Ona vyeti kibao mle ndani analiwa na panya, lakini wapi? Ukajilia mimi utanipa mimi motisha kusoma.
Yeah.
Nimezunguka kidogo tu nimepata hii.
Nipe basi na mimi nikanywe kamnyweso.
Eh, au sio? Ah, lakini ngoma draw.
Eh. Eh. Basi nenda kapige kazi kabisa mjukuu wangu sawa?
Kwa babu la siendi shule.
Shule. Ukidoje siku moja sio mbaya bwana. Akili zenyewe unazo basi.
Kazitafute sasamba zao. Nko sasamba. Ndio.
Ile pale.
Yupi tena kwini?
Wewe.
Nimefanyaje tena mimi jamani?
Mimi ni askari kutoka Central, upo chini ya ulinzi. Bila shaka wewe ni mzazi wa huyu mtoto.
Huyu ni mjukuu wangu, sio mwanangu.
Okay, lakini wewe ni mlezi wa huyu mtoto.
Afande, nakwambia hivi, mimi sina ulezi wala mtamo wa huyu binti, ni mjukuu wangu.
Uko chini ya ulinzi wa kumtumikisha mtoto mdogo na kumnyima haki yake ya elimu.
Basi nakuomba unisikilize baba yangu. Hapa nilipo sina chochote na kunguni tumo ndani. Kama vipi niingie ndani nikutolea hata kamnyweso tushirikiane kulewa.